Asante sana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, najua namwakilisha, lakini wewe ndi mwenyewe. Viongozi wote, wachungaji, maaskofu, wapendwa wote, ninashukuru sana kwa ukarimu wa pekee. Nchi ya Muheza una joto, mapokezi joto, upendo joto, amani joto, furaha joto. Hakika moto unawaka. Nami nimefurahi sana kuona na kufika mahali hapa Muheza kwa mara nyingine. Nafikiri naweza kukosea kwa sababu nimehubiri sana, lakini mara yangu ya kwanza kuja Muheza ni kama miaka 30 iliyopita. Kama yani kuna wengine wenu mlikuwa vijana vijana kabisa, wacheke bobu. Nakumbuka. Sasa umezeheka nyie. Mheshimiwa, nimefurahi sana kusikia ushuhuda wa kule. Mimi nakumbuka sana. Wala sijafika kuchunguza jeshi ama watu wengine, sina mpango huu. Mambo yalifanyika tu. Na kumbe ulikuwepo. Ulishinda mpaka umefika mpaka hapa kiwango kikubwa. Na Mungu atakupandisha hata zaidi. Sina mashaka. Tulipopata changamoto na kuhamisha mkutano mahali pengine, mimi nikaenda kwa mkuu wa polisi kule Mbeya. Alikuwa na wa polisi wote kwa kikao, nikaingia. Nikaogopa kidogo kidogo. Lakini huyo mkuu akaniondolea hofu. Na mimi nikaja kusema samahani, akasema wewe una sababu kwamba msamaha. Sisi tunaomba msamaha. Tuliwapatia uwanja na vibali vyote, tungejua lakini hatukujua. Nikamwambia mzee, usio na mashaka, tutahamisha kila kitu, kila kitu. Akanishukuru wote, akanishukuru mwenyewe, akaja kwa mkutano, na wiki mbili tatu baada ya mkutano akapandishwa cheo kingine cha juu. Sio sababu za kwangu, lakini akaenda Nairobi kwa Interpol kwa mkuu wa East Africa. Akamaliza akarudi nyumbani, akawa mkuu wa taifa nzima. Mungu akaamua kubariki, Mungu atabariki na mtu hawezi kuzuia. Na mimi natarajia, na mimi ninaamini wiki hii tutabarikiwa, si kwa njia ya kawaida, kwa njia ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Mnisamehe, ni mapokezi tu, sio mahubiri. Lakini mwenyekiti umekosea, ukimpatia mhubiri maiki lazima ahubiri. Ungejua. Sitahubiri, lakini ni mapokezi tu, ila moyo umejaa. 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 Sijui ikiwa mtu amepanga kuharibu mkutano. Nitashangaa, lakini ndapo angekuwepo, kwanza tunampenda na huyo mwenyewe ataokoka wiki hii. Alafu niseme hivi, hakuna mtu anaweza kuvuruga, hakuna, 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 hakuna. Hakuna. Kama tumesikia tuko salama, nimepokea kama rafiki mpaka kuongozwa na polisi na ulinzi utakuwepo. Sisi hatujavamia, tumekuja kwa vibali vyote vya serikali vyote kwa ngazi zote, na wachungaji wote wamekubali na wananchi wamekubali. Najua kila mtu, Mungu mwenyewe ameshakubali. Upende usipende, mkutano utafanyika, neno litahubiriwa, watu watafunguliwa, watu wataokoka, wagonjwa watapona, na ikiwa imebaki mapepo, mapepo ya kishetani yataondoka. Na baada ya mkutano hayatakuwepo hata pepo moja. Tutafagia yote ya shetani. Tumekuja na fagio kubwa katika jina la Yesu. Muheza utabarikiwa, wananchi watabarikiwa, serikali itabarikiwa, zote tutabarikiwa, kwa sababu Mungu wetu ni sabaraka. Haleluya. Kwa kumalizia, hata ingawa ni ngumu, mwenyekiti, nimekuja toka mbali, nilikuwa Norway, nikasimama mara 43 kuhubiri katika maeneo 25. Wala si wiki moja iliyopita nimefika. Yaani nimetoka kwa theluji na barafu ambayo pengine hutaweza kuelewa. Baridi sana. Nimekuja hapa ni joto sana. Lakini kule ni joto pia ya neno. Kwa sababu Yesu ni ya wazungu. Yesu ni wa Afrika. Yesu ni wa China. Yesu ni wa Arabu. Yesu ni ya watu wote. Na Yesu mwenyewe ameagiza, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa viumbe vyote. Hatuna agenda nyingine. Tutamwinua Yesu Mwokozi wetu. Usikose kufika, usikose kuwepo kwa semina. Kwa sababu nimekuja na mchungaji na kijana wake toka Norway. Na wote ni wahubiri, watafundisha na wanafundisha kimoto kimoto kabisa. Mtabarikiwa. Najua tutabarikiwa. Na ikiwa yani mwisho, mwenyekiti samahani, lakini nimeangalia mgongo wako, umenibariki kwa kunikaribisha katika mgongo wako. Nimesoma hapo hapo nyuma jina langu na jina la Sister Du, Mama Hana. Nashukuru sana. Nashukuru nakaribisha na yeye. Kwangu ni Sister Du. Ni wa kwangu, sio wa kwako. Na ikiwa wewe huna, tafuta mwenyewe. Na pengine utampata wiki hii. Katika Bwana kuna kila kitu. Jina la Yesu libarikiwe. Na washukuruni sana. Asanteni, asanteni, asanteni.